Alliance Sports Academy James Bwire. Kama shirikisho mna lipi la kuzungumzia msiba huu na leo hii anaweka katika nyumba yake ya milele?
Ya cha kwanza tunatoa pole kwa familia ya Mheshimiwa James Marwa Bwire. Kwa kweli ni pengo kubwa ambalo hatuwezi kulielezea, especially sisi ambayo tulikuwa tunafanya naye kazi katika eneo la mchezo wa mpira wa miguu. Kama na kumbukumbu nzuri, Alliance ndio shule ya kwanza kutambulisha elimu ya kawaida pamoja na elimu ya michezo. Kwa hiyo ilikuwa ni kituo cha kwanza kutoa huduma hiyo ambacho kilipelekea kuzalisha wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi zetu na mashindano mbalimbali. Lakini ukiachana na hilo pia sisi kama TFF tumekuwa ni wadau wa kushirikiana na Alliance moja kwa moja kwa maana ya kuendesha mashindano mengi jijini Mwanza. Nyinyi ni mashuhuda, tumekuwa tukija kila mwaka kuendesha mashindano mbalimbali ya vijana, ya wanawake. Kwa kwetu sisi kukosekana kwake ni pengo kubwa sana, na kwa maana ya mpira huu tunamkosa mtu muhimu ambaye aliipenda michezo na alijitoa katika michezo na muda wake wote alitumia kwa ajili ya shughuli za michezo. Lakini kama taasisi kama TFF tutaendelea kushirikiana na familia na uongozi wa taasisi ya Alliance kuona kwamba shughuli zao za michezo ambazo wanaendelea kuzifanya basi tunaendelea kuwa support na kuona tunaendelea kushikamana nao kama ilivyokuwa awali.
Una rai yoyote kwa familia kama ya Bwire?
Ya, kama ambavyo tumesema hapo awali na wakubwa wangu walishaongea juzi jijini Mwanza kwamba tuendelee kushirikiana na familia kulingana na program mbalimbali ambazo zimeendelea kuwepo au zikiwa zikifanyika katika shule za Alliance, tuendelee kushirikiana nao. Wana timu ya ligi kuu ya wanawake ni sehemu ya ligi yetu ambayo tunaisimamia. Wana timu iko First League ambayo bado ni sehemu ya TFF. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana nao kuona zile program ambazo wanakuwa nazo zilikuwepo na ambazo kwa zikifanya kwa kutumia kituo chao cha Mwanza, tuendelee kuziendeleza na kuzileta jijini Mwanza kadri muda unavyoruhusu, kuona kwamba tunaendelea kushirikiana nao na kuendelea kuzalisha wachezaji wengi zaidi wa mpira wa miguu.
Kizuguto, wewe ulikuwa ni naweza kusema ndio ulikuwa mgeni wa Bwire kila mnapokuja kwa ajili ya mashindano ya shirikisho. Binafsi unamzungumziaje katika kipindi cha uhai wake?
Ya, kwa kweli tulipopata mawazo ya kuanza kuleta mashindano jijini Mwanza, ulikuwa ukiongea naye alikuwa yuko tayari, muda wote alikuwa tayari. Na kwa kweli kwa kipindi chote ambacho tumefanya mashindano jijini Mwanza, unaweza ukapata mrejesho kwa watu ambao walikuwepo huko, wachezaji, viongozi. Shule yake ina uwezo wa kuaccommodate mpaka watu 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwetu kufanya mashindano mengi kwake, lakini pia huduma zote ambazo zilipatikana zilikuwa zinajitosheleza. Kwa hiyo hatukuwa na malalamiko ya mapungufu katika huduma. Kwa hiyo ilipelekea sisi tuweze kutumia usafiri wa magari ya shule yake ambayo yalikuwa yanatupeleka na kuturudisha. Kwa hiyo kwa kweli kwetu sisi au kwa mimi binafsi ndamkosa mtu ambaye niliweza kufanya naye kazi, kwamba ninapokuwa na jambo nitaka kuendesha mashindano nikimtafuta mara moja alikuwa anaweza kulipokea kwa haraka na tukaweza kuendesha mashindano hayo kwa mafanikio makubwa sana. Na matunda nyie kama mnafuatilia michezo mnayaona. Kipindi chote ambacho kwa tukifanya mashindano Mwanza, asilimia kubwa, kwa mfano mashindano ya wanawake tunacheza ligi kuu ya wanawake na wengine wameenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni matunda ambayo alianzisha yeye. Kwa hiyo tutamkosa, lakini naamini kama taasisi wataendelea kuendesha shughuli hizi, tutaendelea kuwa support kuona kwamba tunaendelea kuwa nao pamoja. Asante sana.